Waziri wa Madini Dotto Biteko amewasili Mtwara kwa ajili ya ziara fupi ya kikazi, na miongoni mwa maeneo ambayo amefika ni katika ofisi za madini kanda ya Kusini, na miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza Waziri Dotto Biteko ni taarifa njema kwa wazalishaji wa chumvi kwamba serikali kupitia kampuni ya STAMICO wanatarajia kuanza ujenzi wa kiwanda cha kuchakata chumvi ambacho kinatarajiwa kujengwa eneo la Nangurukuru wilayani Kilwa mkoani Lindi.
Nachoweza kuambia tu kwamba walau kwa kuanzia STAMICO atajenga kiwanda, tumepata eneo tayari na Ngurukuru pale Lindi, na kesho tunakwenda kule, tuna maonyesho ya madini pale na nakaribisha, atakabidhiwa na hati, tunaanza kujenga na fedha tumetenga kwa ajili ya kujenga hicho kiwanda.
Waziri wetu unatusaidia. Changamoto nyingi za migogoro ya wachimbaji ambazo zipo nyingi kwenye maeneo mbalimbali kwa kweli zimetatuliwa, na tumekuona unatembea kila sehemu unaenda.
Baadhi ya wazalishaji chumvi wa mkoa wa Mtwara wakawa na maoni tofauti juu ya namna ambavyo bidhaa hii inazalishwa na changamoto zile ambazo wanaona wao kama ni kikwazo na kuiomba serikali kuziangalia kwa jicho la tatu.
Tuna changamoto pia ya madini joto. Gharama ya madini joto ni kubwa sana, imepanda maradufu. Na hizo gharama zinakuwa bared na wazalishaji chumvi. Imagine sasa hivi kilo moja ya madini joto ni 135,000. Sasa ukiangalia madini joto imewekwa kama kibebeo kwa ajili ya Watanzania waweze kufikiwa kwa wote. For example, labda hizo phosphorus zinagaiwa hospitalini kwa ajili ya mama wajawazito, zinagaiwa bure, lakini sisi madini joto yamepandishwa bei na sisi ndo tunabidi tuzilipie.
Tusiingize ingize vitu vingine, tunaagiza chumvi kutoka India wapi, wakati hapa sisi tunaweza kupata hiyo chumvi yetu kutumia ndani, na pia tunaweza kuongeza production tukauza nje.
Baada ya kufanya kikao na wazalishaji wa chumvi, Waziri Dotto Biteko akafika katika bandari ya Mtwara kukagua namna ambavyo bandari hii inahudumia bidhaa ya makaa ya mawe, na baada ya kujionea miundombinu na usafirishaji unavyofanyika akatoa maagizo.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wachimbaji wengine wanaopata wateja kutoka nje ya nchi watumie hii bandari, walete mizigo yao. Mnaona miundombinu inaendelea kujengwa, na bila shaka baada ya muda haya matatizo tunayoona ya kuchukua muda mrefu yataisha, kwa sababu serikali inaweka mkono wake kwenye maeneo haya.
Basi hivyo ndivyo ambavyo Waziri Dotto Biteko anahitimisha ziara yake fupi katika mkoa wa Mtwara. Mimi naitwa Juma Mohamed.